Ni common. Yaani kuna vitu tunahitaji wanadamu ambavyo kila mmoja wetu anahitaji. Kimojawapo ni elimu. Nyuma yangu hapa kuna neno limeandikwa street consciousness. Consciousness ni awareness na awareness ni pay attention. So kwa kila mmoja wetu sehemu ya awareness yako au sehemu ya utambuzi wako ndio inayokufanya uwe tofauti na wengine, ukiachana na hiyo common way ambayo wote tunatumia kufanyia kazi. Na mwanadamu anafanya kazi kwa kutumia akili yake, cha kwanza ambacho kinapelekea tuone matendo ambayo yanaonekana kwenye mwili wake kila anapotenda. Kwa hiyo la kukumbusha ni kwamba kila siku tunatakiwa kuwe kuna mchakato wa kujifunza, kwa sababu hakuna sehemu ya ufahamu ambayo mwanadamu anayo au part of awareness ambayo mwanadamu anayo ikiwemo street consciousness bila kujifunza. Kwa hiyo kwa kila siku pata nafasi, yani pata muda wa kukaa, wa kusikiliza watu wakiwa wanaongea, unaweza ukasikia jambo jipya ukapata muda wa kujifunza. Tenga ratiba yako, nusu saa inatosha sana kwa siku, kule kukaa na mtu, kukaa na kitabu, kukaa na TV program yoyote ambayo unaweza ukaitizama na ikaweza kuambia chochote ambacho ni kipya kwa siku hiyo, kwa sababu upya ambao tunakutana nao kwenye kila muda uliopo ndio unaopelekea tunapata mabadiliko. So unaweza ukaishi siku yako nzima, masaa yako yote 24 na usirealize kitu chochote kipya ambacho kimeendelea kwenye maisha yako. Vipo vingi ila unaweza usiwe hapo kuvishuhudia. So mentality ya kujifunza itakusaidia wewe kama mwanadamu kule kuimarisha namna ufanyaji kazi wako. So ni hicho tu ambacho ningependa kushare. Naitwa Tafari na muwe na usiku njema. Asanteni.
Kinasa.